Okay.
Mimi nibaki na yule kuku, halafu baadaye siku ya nani ya kumzika mchungaji tuzike kuku, yeye ampeleke mzima mzima.
Okay. Okay. Okay.
Ndio malengo yao.
Mhm.
Basi nikamwambia hivi, kama wamekuagiza tunakuzika wewe.
Mm. Okay.
Mchungaji hatoki wala Filipo hatoki, japo Filipo ndio mchungaji hatoki.
Mm. Mm.
Nasema hivi utarudi na wengine wameshindwa na wewe utashindwa. Akasema hamna, maana nimeagizwa, wamo hata ndugu zake ambao wamefanya hivyo.
Mm.
Nikasema hata kama wamo hatoki.
Mm. Mm.
Akasema mimi nitaenda naye.
Mm.
Nikasema hatoki hapa sasa. Nikasema kwa jina la Yesu futika. Basi akatoka akaenda, alitembea kama hatua kama dakika 5, dakika 5 hazikufika, kama dakika 2 akaenda, halafu baadaye akarudi.
Mm. Mm. Mm.
Akasema naenda naye. Nikasema sasa tunataka tukuteketeze.
Mhm.
Basi mimi niko nagombana naye, kumbe mchungaji naye yuko nagombana naye live.
Okay.
Nisikia kinapiga kelele, kinapiga kelele sana, kinapiga kelele, kinalia.
Mm.
Nikasema, nikatoka kwenye usingizi, nikasema mchungaji usimzuru, ni mtu.
Mhm.
Nikamwambia usimzuru, acha, acha usimzuru. Anamwambia mwanae, leta kisu nimuue kabisa, leta nimchinje.
Mm.
Kumbe mimi tulikuwa tunagombana naye, mchungaji yeye ametoka nje, anampeleka mtoto wake wapi?
Mm. Mm.
Haja kubwa.
Mm.
Baada ya kutoka kule, kumbe yule mtoto hakutaka kwenda haja kubwa, bali nini viruweruwe wanavyovifanya, mtoto atoke nje ili wapate jinsi ya kuingia.
Okay. Okay.
Basi akawa ameingia kwa njia hiyo, na mchungaji akawa amemuua kwa njia ya mkuki.
Mm. Okay, sawa. Okay, wewe wakati unafanya zako maombi pale kwenye ulimwengu wa roho, alikuja na picha ya mwanamke binadamu.
Alikuwa mwanamke.
Lakini huyo huyo huo ndio ulikuwa ni uhalisia wake.
Ehe.
Lakini picha yake hii ya udanganyifu ambayo iko live, ana picha hilo limnyama.
Ehe.
Hilo limnyama lilikuwa lina muonekano upi?
Ehe. Hiyo lina nini mnyama lilikuwa lina yani muonekano wake, yani kuwa popo si popo,
Mm. Mm. Mhm.
kuwa yani kuwa ndege si ndege, wala kuwa nani, yani mazingira kilikuwa ni yani kama mbwa, yani kuanzia hapa kwenye nani uso kilikuwa ni kimbwa, lakini haya mabawa kilikuwa kina mabawa kama yale ya popo.
Mhm. Mm. Mhm. Mm. Mm.
Halafu ukikiambia kwamba nani amekuagiza uje hapa, kilikuwa kinafanya hivi, kinajifunika.
Mm. Mhm. Hicho kimnyama.
Kilikuwa kinajifunika na mabawa.
Kinajifunika na nini sasa? Na mabawa. Mhm.
Sasa huyo mnyama sasa, huyo popo sasa alikuwa na meno kabisa, na haya ndani kabisa yamo, ila lakini yana muonekano kama vile mtu anapendaga kuvuta tumbako au kutumia nani, kutumia gongo.
Mm. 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 Yameungua fulani ya.
Ehe.
Okay.
Baadaye mimi nasema hivi, hivi wewe nani amekuagiza? Lakini mimi najua siri.
Mhm.
Hapo tu tulikuwa tunataka kudhibitisha watu walikuwa ni wengi wamekuja kushuhudia hivi kijiji chote.
Hilo tukio.
Na hilo tukio asubuhi walikuja kukiangalia, tulikidani alikichoma mkuki wa hapa kavunja mkono.
Kwa waliamka watu au asubuhi yake. Eh. Aha.
Halafu kikashindwa kutembea.
Mm.
Tukakiweka hapo, kilikuwa ni kikubwa.
Mm.
Vile wanavyokizomea kinaendelea kufanyaje? Kuwa chembamba, chembamba. Baadaye watu wakawa wengi.
Mm. Mm.
Walivyokuwa ni wengi, wengine wanakuja wanakiuliza hivi, nani amekuagiza hapa? Sio mahali pa kuchezea. Nani amekuagiza?
Eh, eh, eh.
Kilikuwa kinafanya hivi.
Jicho kama kinakonyeza fulani. Eh.
Baadaye wachawi walikuwa wanakuja, halafu baadaye wanajua jinsi ya kufanyaje.
Mm. Okay.
Ya kule, yani ya kule, sijui nani ya kurembulana, sijui ndio nini.
Mm.
Anafanya hivi, yani kama anamkonyeza.
Okay, okay.
Halafu baadaye wanajishika wanaondoka. Wachawi wakija walikuwa wanaangalia hivi, halafu wanakimbia bila kusema lolote.
Mm. Mm. Okay.
Baadaye wengine wakaja, watu wanakuja kushuhudia, wanapiga mapicha picha picha picha, wakarusha kwenye mtandao.
Mm.
Wakauliza, tunataka mtusaidie, huyu ni popo, ni ndege au ni mnyama gani?
Okay.
Walisema kwamba huyu sio popo, huyu ni nani? Huyu ni nani? Hii ni mbwa. Ni mbwa wa kawaida tu, wala sio popo, wala sio ndege, ni mbwa.
Ni Okay. Lakini ana mabawa.
Ana mabawa. Tukauliza sasa kwa nini ana mabawa? Wakasema kwamba yale sio mabawa, yale ndio nani, ndio nani gari zao. Manake
Walirusha mtandaoni watu.
Walirusha.
Ngoja na mimi nijaribu kuangalia. Endelea kuongea ili nijaribu kuangalia.
Walikirusha kwenye mtandao walikirusha. Baadaye wakasema, watu wakaja wakasema, jamani tunataka tukiunguze, tukiue kabisa.
Mm. Eh. Mm.
Baada ya kusema kwamba tukiue, mimi nikasema sasa wakimuua jamani, si tutakuwa tumefanya makosa.
Mm.
Mimi mtu namjua na huyu mama namjua, japo akaniambia mahali alipotokezea.
Ehe. Eh.
Baadaye nikasema sawa, kama nikufa basi afe.
Ehe.
Basi huyo mama wakaenda wakampiga piga hicho kimnani kimnyama, wakakipiga piga, baadaye kikafa, kililia mlio wa mtu, kikafa.
Eh. Eh. Mm.
Baada ya kufa nikamuuliza Mungu, ni mtu wa wapi Mungu?
Aha.
Niambie ni mtu wa wapi? Mungu akaniambia kwamba alikuwa ni mtu wa Shunga.
Shunga. Shunga ni kijiji au ni nini?
Hii ni kijiji.
Ni kijiji. Kiko wapi?
Kiko maeneo ya nani, wilaya nani ya Kasulu.
Ya Kasulu. Ah, sasa hilo tukio lilitokea mwaka gani?
Hili
Mm.
tukio limetukia mwaka 2018.
Mm. Mm. 2018.
2018.
2018.
Hili tukio limekuwa 2018.
Mhm. Ah.
Limekuwa 2018, maana 2019 mkubwa wake na mchungaji ndio akachoma mkuki na yeye.
Mm. Mkubwa wake mchungaji nani?
Yupo mkubwa wake na mchungaji alikuwa anaitwa Kosima. Ndio wakati anachoma mkuki ilikuwa wakati huo sasa, wakati wa tukio limetukia 2018.
Mm. Ah. Sawa. Kwa baada ya kuwa mmechoma hicho kitu, mlikichoma tu au mlikiua tu au kilichomwa na moto?
Walikiua tu. Lakini baada ya kukiua sasa, baada ya siku tatu mimi niliuliza, jamani, nilitaka kuwauliza watu wa Shunga.
Eh. Mm. Mm.
Yupo mama mmoja tunayeongea naye, nikamuuliza hivi, kuna moja mbili tatu, kuna mtu yuko hivi na hivi na hivi na hivi hivi, yupo?
Mm. Mm.
Akasema amefariki.
Amefariki.
Amefariki. Chanzo cha kufariki hatujui, na sisi tumesikia kwamba amefariki.
Mm.
Nikasema jina la Bwana libarikiwe. Wakaniuliza, ulikuwa unataka nini? Kwa nini unauliza hivi?
Mm.
Nikasema nilikuwa nataka kujua tu kama kuna mtu amekufa hapo Shunga.
Yeah, yeah.
Akasema yeye amekufa. Nikasema poleni. Sikuambia kwamba tukio lililotokea ni hili, nilificha.
Mm, mm, mm. Mhm. Sawa. Ni hilo moja tu kati ya matukio ambayo yamekuta nyinyi mkiwa wawili, wewe na mchungaji.
Hamna, na mengine yapo.
Mengine ya aina gani?
Na mengine yaliyotokea wakati anatokea, mimi walinipiga.
Mm. Mm. Eh.
Mimi nilikuwa nilimuombea baba mmoja.
Mm.
Huyo baba wakati namuombea, tulikuwa maana tuna huduma pale nyumbani.
Mm. Mm.
Kuna baba alikuja yuko mahututi, kumbe kuna mchawi aliyekuwa amemfuata nataka muangamize. Yule baba akaja tukamuombea, kumbe na yule mchawi akawa ametokea.
Okay.
Angalie ni kitu gani kitakachoendelea.
Mhm.
Tukaendelea kuomba, tunaomba, wao wanaendelea kupeana hai na mke wake na mtoto wake pia, walikuwa watatu.
Mhm. Mm.
Baada ya hapo wanaendelea kupeana hai.
Mm.
Basi mmoja akasema, unaona kumbe kuna hali nyingine, tunaomba, tunaomba, hali inaendelea kuwa vingine ya yule mgonjwa.
Eh.
Nikasema kama kuna mtu anasababisha, jamani, naomba aache.
Eh.
Hapa tunataka tumwambie Mungu anayesababisha afe yeye mwenyewe.
Aha. Ndio.
Baada ya hapo yupo mtumishi wa Mungu alikuwa anaitwa Anderson.
Mm. Mm.
Alikuwa anaitwa mtumishi Anderson, akasema kwamba we baba, nataka nikupasue hapa hapa.
Mhm.
Yaani tunaomba wewe unaongeza.
Anaambiwa.
Anamwambia yule mchawi.
Aha.
Tunaomba wewe unaongeza, nataka nikupasue hapa hapa.
Mhm.
Baadaye nikasema kwamba Mungu, hili tukio la kijana huyu tunayemwombea linajirudia.
Mm.
Anayesababisha arudie mwenyewe.
Aha.
Basi akarudiwa mtoto wake na yule mchawi.
Eh.
Akapiga kelele, wow, vikapiga kelele, akalia akalia. Yule binti yake akasema, baba vitowe, ninakufa baba, vitowe sasa, vitowe usiniue. Baadaye mke wake wakaanza kugombana naye.
Mm.
Sasa vimehamia kwa mtoto wetu, akifa tutauana. Baada ya hapo yule mtoto akawa mzima.
Mm.
Kama kesho yake sasa
Mm.
yule baba mchawi akasema hivi, mama, Leo Jumamosi unaenda wapi? Nikasema nina safari kwenda Kigadi. Akasema sawa, tutakutana na wewe.
Mm.
Nikasema tutakutania kwenye mazingira gani?
Mm.
Akasema popote tu tutakutana. Kumbe aliandaa kombora la kuniangamiza mimi.
Okay. Okay, okay.
Baada ya kutoka huko nilikuwa na mimba ya huyo mtoto ambaye nimekuja naye.
Mm.
Basi tulikuwa tumebebana kwenye pikipiki tukiwa watatu. Mimi ni mjamzito. Kulikuwa yani na milima mikubwa sana, humu katikati ni kibonde, mlima, huku mlima katikati bonde.
Mm.
Kwa kweli niliona kama kimekuja kitu kinachoitwa umeme kikanigonga kichwani, halafu baadaye kikanirusha.
Mm.
Baadaye pikipiki inaenda, mimi nilishaanguka, ila pikipiki inaendelea kuenda. Baadaye
Yule wa pikipiki anajua ajui?
hajui, aliona niko napiga kelele.
Aha.
Baada ya kuona yule aliyekuwa nyuma yangu akasema mwenzangu ameanguka chini. Baadaye wakaenda wakatua, wakaja wakaniangalia. Mimi niko nasema Yesu asante, Yesu asante, asante kwa kuniponya, Yesu asante kwa kuniponya.
Mm.
Baadaye wakanichukua wakanipandisha kwenye pikipiki, tukaja tena kufika mbele tena tukadondoka chini, hatukufika vizuri.
Mm.
Baadaye nikafika nyumbani, wale msukule wakaja kunichukua usiku.
Walikujaje tena?
Walikuja kwa sababu walipata taarifa kwamba maana yake alikuwa ametuma kombora la kuniangamiza kipande
Mm. Mm. Aha, aha.
ili mimi nife.
Mm.
Lakini yani vilikuta nina moto wa Mungu, havikuniweza.
Eh. Mm.
Usiku sasa vilikuja kuangalia, msukule walikuja kuangalia, je, nimekufa au bado niko hai? Wakati wanatokea Mungu akanionyesha katika ulimwengu wa roho. Nikasema kwa jina la Yesu msifike. Kumbe baada ya kukemea hawakufika, walirudi nyuma wakamwendea yule kijana tuliyekuwa naye kwenye pikipiki.
Mm. Mm. Mm.
Wakaenda tena wakakuta yuko hai, wakarudi. Yule baba mpaka sasa aliraruka, hayupo nyumbani.
Alilaluka nini?
Yani alitoka nyumbani, yani alitoroka.
Akili yake kama ili nani kidogo.
Ni kama yani akili yake alichanganyikiwa kwa sababu hakufanikiwa. Alizania kwamba mimi ndio mchawi kumzidi yeye, kwamba naweza nikamwangamiza.
Mm. Okay.
Akaondoka mpaka sasa hayupo.
Na okay, hapo huko walikuwa wameagiza watu au wameagiza misukule?
Aliagiza misukule usiku waje wanichukue.
Ije kuchukue.
Maana yake nimekufa.
Okay, sawa. Kwa hiyo wakati inakuja, Mungu alikuonesha kwenye ulimwengu wa roho au uliwaona kwa macho?
Alinionyesha kwenye ulimwengu wa roho.
Kwenye ulimwengu wa roho. Ah, okay.
Nimelala.
Okay. Sawa. Kuna mengine? Mengine yapo? Ah, basi tuendelee. Eh.
Mengine yapo, ni mengi tu ambayo Mungu ameyafanya.
Yote tuelezee. Mm.
Kwa kweli wakati huo sasa msukule wamekuja kunichukua hawakuweza.
Mm.
Baada ya hapo tumeendelea, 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 leo tukio likafanyaje?
Mm.
Likaisha. Tukio lingine mimi nilibeba ujauzito nikamwombea mwingine tena aliyekuwa amekufa akazindukana. Baada ya kuzindukana wakanipiga sasa.
Mm.
Nikawa na basi nilikuwa ni mjamzito, nikawa siendi haja kubwa wala haja ndogo wiki mbili zote.
Mm. Mm. Okay.
Baada ya kusema kwamba yani wakaniombea ili nipone, hamna.
Mm.
Siku moja nimelala, Mungu akataka kunichukua.
Mm.
Unajua mtu aliyeokoka kama anataka kuaga dunia, Mungu anakuletea mauti aliyeokoka.
Mm. Mm. Okay.
Kimauti kinakuja kinalala. Unapoona wale waliokufa katika Kristo wanakufa wako wanacheka, kile kimauti wao kinawachekesha. Anakuja mtu kabisa, unamuona ni mtu yani anakuwa yani anakuongelesha mambo ya laini laini mazuri, yani ya faraja, unacheka, halafu baadaye unapotea, yani halafu unakufa huko unacheka.
Mm.
Wanaogopa hata kukuzika kwamba umekufa. Kumbe ni kwa vile umelala vizuri, kwa sababu Mungu amekuwa pamoja na wewe. Na wale watu wanaokufa wako napiga kelele, amekuja yule mauti wa giza.
Mm. Mm. Okay.
Mauti wa giza anakujaje? Anakuja kulala hapo karibu ulipo, halafu anakuwa anakutishia vimarungu, vimikuki, nini na nini.
Mm.
Unapiga kelele, unaogopa kwa sababu anakuja kukuua.
Okay. Mm.
Lakini wakati huo sasa, ili nipone, watu
Alikuja nini kwanza? Maana ulisema alikuja sijui.
kinakuja yani kinakuja kimauti.
Na wewe kilikuja? Kilikuwa kina muonekano gani?
Kilikuwa yani ni mtu kama wewe au ni mtu kama mimi.
Ni mtu kama mimi. Ni mimi au ni mtu kama mimi?
Yani anakuwa ni mtu kama mimi.
Ah, okay.
Analala hapa na wewe unalala hapa.
Aha.
Kama umeokoka sasa, anakuja mauti aliyeokoka.
Mm. Ah, tuelezee yule ambaye alikuja kwako wewe. Ilikuwaje? Alifanya nini? Yaani
Wakati amekuja alikuwa anacheka cheka na mimi nacheka.
Mhm.
Maana yake safari yangu imekaribia.
Na alikuwa na Ni mweusi kama wewe, kwa maana Mwafrika au ni mtu mweupe?
Alikuwa mweusi kama mimi. Vile ninavyofanana ndivyo anavyokuwa.
Anafanana na wewe. Kwa ni kama watu wawili wanaofanana.
Mnakuwa analala.
Ehe. Mm.
Halafu si ameokoka na yeye anakuwa ameokoka.
Mhm.
Halafu anaendelea kukufariji tu, yani kama hivi tunavyoongea tunacheka.
Mm.
Halafu ndio maana unasikia kwamba huyu mtu amekufa yuko anacheka. Unakuta hata uso wake ni mzuri, yani kama yani hajafa.
Okay.
Lakini yule ambaye hajaokoka kinakuja kimauti ambacho hakijaokoka.
Mm. Mm.
Unakuta hata wakati wa kufa kwako sura yako haieleweki, yani unakuta yani uso umekunjamana kwa sababu aliyekuchukua amekunjamana.
Mm. Okay. Kwa alikuja akaanza kuongea pale.
Akaja kuongea. Baada ya kuongea, wana maombezi sasa wakatokea, wakasema, wakamsihi Mungu, Mungu tunaomba huyu mtumishi wetu, huyu mtumishi asiondoke, muongezee hata kama ni siku zake zimetimia, tunaomba muongeze.
Mm.
Sasa akifa itakuwaje?
Okay.
Tutaponaje?
Mhm.
Wakawa kama vile Dorcas wakati amekufa, wale aliokuwa anawashonea nguo walimulilia.
Eh. Eh.
Baada ya kumulilia Dorcas alifanyaje?
Mm.
Aliongezewa. Na mimi sasa nikawa nimeongezewa, yule mauti sasa akaondoka, mimi nikazindukana, tayari nikawa mzima.
Okay. Mm. Mm. Okay.
Baada ya kuwa mzima sasa, yule aliyekuwa amesababisha yeye siku hiyo hiyo mtu wake akaondoka wa miaka 20.
Mm. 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 Mtu wake. Mtu wake yani nani?
Yaani maana yake alikuwa na kijana mkubwa ana miaka 20, akawa ameondoka akafa.
Mhm. Mm. Mm. Ah, okay.
Baada ya kunikosa mimi akafa.
Mhm. Aha.
Baada ya kufa tayari mimi nikaendelea kuwepo mpaka sasa, tunaendelea kumtumikia Mungu na pamoja na hizi huduma tukiwa tuko wazima.
Eh. Mm. Mm. Ndio. Okay, sawa. Na ehe, tuendelee hapo.
Basi wakati wamemtumia mnyama akawa ametoka nje, yani kama ameenda kujisaidia.
Mm. Eh.
Yule mnyama akapita mbele yake akaanza kusema pu pu pu, hakusema kwa jina la Yesu.
Mm.
Baada ya kusema hivyo tu tayari akakamatwa.
Mm.
Tayari niliona anaingia ndani, yuko kama tahira tahira.
Mm. Mm.
Namsemesha hasemi, namsemesha hasemi.
Mm.
Baada ya hapo nikaanza kukemea, nikakemea, nikakemea, nikakemea.
Mm.
Lile tukio likawa limeisha na yeye akawa amepona.
Mm. Mm.
Tukio la mwisho ambao lilikuwa ni la hatari.
Mm.
Tulikuwa tumefuga nguruwe, walikuwepo nguruwe 6.
Mm. Mhm.
Baada ya nguruwe 6 ilikuwa saa 7 kama dakika 20.
Mm. Mm.
Walituma tena msukule.
Mm.
Wakati msukule anakuja ili kuiba nguruwe.
Mm.
Ulishasikia msukule anakuja kuiba nguruwe?
Kwa hiyo alikuja kuiba.
Walikuja kuiba.
Mm.
Wakati wanakuja, Mungu akanionyesha katika ulimwengu wa roho, nikaona baba mmoja ndiye anayeviongoza kuvifikisha wapi?
Mm. Okay. Mm.
Nyumbani.
Ah.
Baada ya hapo, huyo mtu akawa ametokea akawaleta hao msukule, wakaja kwenye banda la nani?
Mm.
La nguruwe.
Mm.
Sisi tumelala na mume wangu. Mungu akanionyesha kabisa. Baadaye nikamwamsha mume wangu, nikasema, Baba Saburi, amuka, tumevamiwa, kuna watu wamekuja kutuibia.
Mm. Mm. Mm.
Mume wangu akaendelea tu kukoroma tu, akaendelea kusinzia tu, anakoroma.
Mm.
Namwambia amuka tuombe ndugu, tumevamiwa.
Eh.
Basi kidogo nikasikia pa pa,
Mm. Mhm.
wazi wazi, sio katika ulimwengu wa roho tena.
Sauti zinasikika. Mm.
Wana maombezi walikuwa ndani, waliogopa kutoka.
Eh.
Mimi nikasema kabla hajaamka mume wangu, nikakimbia nikafungua mlango tayari mume wangu naye akaja kuangalia hivi, tuliona tu ni mnyama mnyama, sijui wala kuwa mbuzi sio mbuzi, kuwa mbwa sio mbwa, kuwa fisi sio fisi.
Mm.
Baadaye yani tulikuta yani kamebaki kanani kabanzi kamoja tu kanafika hapa.
Mm.
Wale nguruwe wote wakaenda huko kujificha, hawakulia hata kulia.
Mm.
Wakati tunakimbia tunawakimbiza hao nani hao msukule, vilienda tu taratibu kama yani kama simba.
Mm. Hivyo vimnyama vinavyoondoka havikimbii.
Havikimbii, yani vilikuwa na dharau, vinakimbia tu, yani vinaenda moja moja, halafu kingine kikaenda na nani na mwanzi, kingine na mwanzi.
Mm.
Hivi mbwa anaweza kutoa mwanzi hapa na kupeleka kwenye ule mti, yani mbali kabisa, yani fika tupa tupa tu.
Mm.
Baadaye Wakati tunakimbiza, yani tunavifuata, yule aliyevifikisha yeye alishaondoka zamani, na pikipiki zilikuwa zimeandaliwa hizi za kupeleka hao nani nguruwe waende kuuza Burundi.
Mm. Ndio. Ah.
Malengo walikuwa wanataka waende kuuza Burundi.
Ah.
Basi huyo mtu nikawa nimemjua, kama kesho yake sasa naye akawa amekuja kutoa pole.
Mm. Eh. Mm. Mhm.
Nikasema, baba, umekuja kutoa pole, kwanza umefika saa ngapi nyumbani?
Mm.
Aliona haya wala hata kuniangalia alishindwa. Na wale nguruwe hawakutoka. Tulilala tongo macho kuanzia saa 7 mpaka asubuhi tumewalinda.
Eh. Okay.
Wale msukule walienda hivyo hivyo.
Mm. Mm.
Sasa kama kesho yake masaa jioni, ngo wapi?
Mm.
Ngo kwa mzee Filipo, ngo hakuna kuingia.
Mm.
Ngo unafanya hivyo, yeye alishaona. Ngo alipoenda kumuibia ng'ombe, ngo nani nguruwe wote aliwaona, na wale nguruwe hawakutoka, ngo wale ni hatari.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo mpaka sasa namshukuru Mungu, watu wanatuogopa. Yani wanatuogopa kwa huduma tulionayo. Baba mmoja akaanza kusema kwamba ni heri mnasema kwamba mmeokoka, hamjaokoka, ombeni sasa nife. Nikasema kama unataka kufa utakufa, ombeni sasa nife.
Mm. Mm.
Nikasema hivyo unavyosema basi Mungu alisikie. Huyo baba akafariki.
Mm.
Baadaye wakatuambia kwamba tuende kufanya mazishi, nikasema siendi kwa sababu alidai mwenyewe na hakuwa na sali.
Okay.
Kwa kweli mpaka sasa ushuhuda wetu, baba alisema kwamba niseme mambo ya pointi, siwezi kusema mengi, ni mengi. Ushuhuda wangu huwa unachukua siku hizi 3 nikiwa kwenye huduma.
Mm. Na okay.
Na vitabu vimo, lakini sijavitaja, lakini vimo.
Mm. Ni vitabu vya nini?
Vitabu nilivyopewa kwa ajili ya huduma.
Na okay.
Nilipewa kitabu cha Yona.
Mm.
Yona sura 2 mstari ule wa kwanza mpaka kuendelea, wakati anamwambia Yona aende kuhubiri Ninawi.
Mm. Mm.
Vitabu hivyo vyote ninavyo.
Mm.
Nikiwa kwenye huduma huwa nakuwa na vituo vya kuhubiri, halafu baadaye naweka kile kitabu ambacho nilipewa, nahudumia, halafu napewa wimbo unaofanana na ule ushuhuda, nahudumia, halafu napewa mengine, huwa naenda hivyo. Lakini namshukuru Mungu, yani namshukuru Mungu sana kukutana na wewe mtumishi wa Mungu. Ushuhuda wangu umefikia hapo.
Amina, amina. Amina.
Amina.
Na mimi pia nimefurahi kukutana na wewe, lakini Mungu amefurahi pia, Yesu Kristo amefurahi, lakini pia kuna watazamaji pia hapo na wenyewe wote na wenyewe wamefurahi pia, kwa sababu mambo haya sio kila mmoja anayapitia.
Amina. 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 Ndio.
Kwa mfano kama wewe ile ulikwenda mbinguni, alikupeleka yeye mwenyewe. Sasa sio kila mmoja amepata hiyo bahati ya kwenda.
Hamna.
Mimi sijawahi, lakini wako ambao hawajawahi hapo, lakini wako pia wachache ambao wamewahi pia. Kwa hiyo tungejuaje kama umeenda? Na pia tungejuaje kama ulivyoenda ukaoneshwa hivyo?
Hamna.
Kwa sababu hata watu ambao tunakutana nao pia, kila mmoja anavyokuwa ameenda kule, kuna vitu huwa anaoneshwa.
Ni sawa.
Kila mmoja ana picha yake tofauti ya huko ambako alikuwa ameenda. Unaona? Kwa hiyo tumefurahi, ni kitu kizuri. Ushuhuda wako umekuwa mkubwa, umetufunza, umetufahamisha vitu vingi.
Amina.
Kwa hiyo tunakuombea kwa Mungu pia huyo huyo ambaye unamtumikia akubariki sana.
Amina. Amina. Amina.
Ndio.
Mungu akubariki na wewe.
Amina.
Mzidi kuniombea.
Amen.
Nitamani sana.
Mm.
Nilikosa hela kwamba niende kurusha, lakini kumbe Mungu aliona kwamba bado wakati ndio huu.
Mm. Wakati ndo huu.
Tutakutana. Unatoka wapi?
Amen. Mimi niko Dar es Salaam, lakini sasa hivi nimetokea Mwanza.
Uko Dar es Salaam. Mwanza.
Mimi pia huwaga natembea mikoa tofauti tofauti sana.
Aha, naomba ufike nyumbani kwangu.
Amina.
Naomba ufike kabisa. Uone matukio.
Nitafika.
Natamani ufike, ningekuwa na nauli tungeenda wote nyumbani.
Usijali mama mchungaji.
Abe.
Usijali kwa sababu ndo kufahamiana, kukutana, kuonana ndio mwanzo wa kufahamiana zaidi. Na kwa sababu mimi kazi yangu ni hii na wewe kazi yako ni ya Mungu, vinaendana.
Amina.
Unafanya kazi ya Mungu, vinachoonekana tunakionyeshwa kwenye TV kama hapo. Kwa hiyo nimefurahi, lakini kwa sababu Mungu ni mwema, tutakutana tena.
Mungu akubariki kijana.
Amina.
Ulishaoa?
Bado.
Mungu akubariki upate mtumishi.
Amina. Amina.
Mungu akubariki kabisa. Na mimi naongezea kama baba alivyoongezea.
Mm.
Mungu akubariki.
Amen.
Tutaendelea kuongea tu ya ushuhuda kupitia ujana. Ni mengi ambayo Mungu alifanya kwenye ujana wangu, na uchumba wetu umetuchukua miaka 6, lakini hatujamwasi Mungu, tulivumilia.
Ndio. Mm.
Okay. Sawa. Uchumba wenu ulikuwa miaka 6 kabla ya kufunga ndoa. Okay, sawa.
Mungu alitusaidia mpaka sasa, huwa tunatoa na semina za ndani, semina za vijana.
Mm. Mm. Mm.
Ni wengi tu ambao yani Mungu amewasaidia kupitia sisi.
Mm.
Na nikuombee Mungu, hii kazi unayoifanya utalipa na Mungu.
Mm. Amina.
Utakutana na mazito lakini Mungu atakuvusha.
Amina, amina. Nashukuru sana. Asante sana.
Mungu akubariki kijana.
Haya, haya.
Amina.